Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Kwenye parokia hii ikianguka kiimani, wa kwanza ataulizwa Father Iduka. Kwenye familia baba ndio wa kwanza. Mama ndio maana hata kwenye Biblia inasema ni msaidizi, nitawapatia msaidizi wa kufanana naye. Mungu anasema mwanamke ni msaidizi wako, sio kichwa cha familia. Kwa hiyo wewe majukumu yako ukiyakaimu ni tatizo kubwa sana. Hauwezi ukakaimu majukumu ya baba, hayakaimiwi. Kama majukumu ya rais hayakaimiwi, hata askofu majukumu yake hayakaimiwi. Nyie shida ya wanaume sasa hivi mnakaimu majukumu yenu. Mama anaweza akasaidia ada, anasaidia, lakini mwenye jukumu anayeuliziwa kwanza ni nani? Ni baba. Mtoto akiharibika kwenye familia haulizwi mtu yoyote, unaulizwa baba. Wewe ndio mwenye jukumu uliokaimiwa hiyo jukumu. Na ndio maana nani anayemlipia mahali mwenzake? Nani anayetoa mahali? Ni mwanamke, mwanaume? Unaye, kwa nini unamtolea sasa? Wewe ndio unakaimishwa majukumu yote. Wewe ndio kichwa cha familia. Mama anakaimu. Ndio utaratibu wa Mungu jamani, ndio utaratibu. Kwa hiyo anapokaimu majukumu yale anapofanya anasaidia, hatukatai, lakini mwenye majukumu ni baba. Mimi kama paroko kwa parokia yangu lazima nijitambue. Ndio maana mimi parokia yangu najitambua sana. Walei wananisaidia, makatekista wananisaidia. Mimi ndio kichwa cha parokia. Lolote litakalofanyika Sengerema hapa, hata dirisha hilo limevunjika, ataulizwa Padri Iduka. Wengine wote mnamsaidia. Kwa hiyo hawezi akakaimu majukumu. Kuna mtu wa mwisho anayepewa majukumu hayo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwenye familia baba ndio ana majukumu ya msingi. Hawezi akayakimu majukumu yake. Bahati mbaya sasa hivi tunakaimu majukumu. Wanaume vijana mnasikia bwana, nyie ndio mna majukumu haya. Ndio maana familia zimeyumba. Familia zimeyumba. Na ndio maana mimi nafananisha baba ni kama chloroquine, mama ni aspirini. Chloroquine ukiweka inachemsha mwili, alafu mama ni Panadol anashusha. Mwanaume ni kama FFU, vunja vunja, mama anapoza. Ndio maana mama ana jukumu lake sana kwenye familia na baba. Haiwezekani familia yote ikawa moto, fire fire fire. Lazima ionekane na ile ya kupoza poza poza poza. Sasa inawashwa alafu inapozwa. Mama anapoza moto. Ndio maana familia ya baba peke yake inakuwa ni familia yenye fujo. Mnanielewa lakini? Na ndio familia ya mama peke yake Wasukuma wanaita kaya yake nini? Yake shimbe. Kwa sababu watoto watakuwa na malezi ya upande huu mmoja, wanakuwa hawana nguvu za kibaba kwa sababu watoto wanaiga kwa kuona. Watoto wanaangalia baba alikuwa anafanyaje nini na nini, baba anafanyaje maamuzi. Watu wanaangalia watoto kwa kuona. Sasa mtoto hajawahi kuona baba anafanya maamuzi, hawezi akawa baba mzuri. Mheshimiwa, karibu bwana. Nimejibu maswali yako vizuri, sijui nani mheshimiwa pale. Nimemaliza. Haukaimu nafasi yako. Simama kama baba.
Asante Father. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa kweli Father, nakushukuru sana kulingana na hili neno uliloweza kutulisha. Swali langu, bahati mzuri na bahati mbaya mwenzangu amewahi, kwa sababu hili somo hili nimekumbana nalo siku ya Jumapili hii wiki iliyoisha. Lakini kwa kuwa limeshajibiwa sina haja ya kulifuatilia zaidi, isipokuwa pande mwingine ambapo napashwa ni kusifu sana. Na ndio maana mtumishi hapa amejaribu kuuliza kwamba huwa unaandika vitabu, kwa sababu sio siri. Akija mtu mwingine mwanasiasa anaweza akasema kwamba labda ni kampeni, au tungekuwa kwenye mkutano wa hadhara tungelisema kwamba ni kwenye kampeni. Ulivyogusia upande wa kuchagua kiongozi atakayewakilisha wananchi, kwa sababu naweza nikasema kwamba hii ni elimu tosha, kwa sababu hata walioko hapa pamoja na kwamba ukuweza kutamka jina, wanajua kwamba ni nani anayeunguruma kutetea maslahi ya wananchi na kuwafikisha pale wanapohitaji. Kwa hiyo nakushukuru sana na nakupongeza sana. Asante sana.
Kwa sababu hapa tunafanya ni elimu ya kujitambua. Mmenielewa bwana? Wewe unapima sasa. Baba ni nani na nani yuko responsible. Basi. Karibu mzee wangu kule.
Asante baba.
Kwa semina nzuri hii. Naomba niulize sasa, ndani ya kanisa kuna viongozi halmashauri ya walei, mwenyekiti, katibu na mhasibu, lakini vile vile kuna katekista. Kati ya hao katekista na viongozi wako watendaji, nani ambaye ni kiongozi mkuu katika kigango kati ya hao? Asante baba.
Ni tatizo huwa kubwa sana hili. Hilo swali la kwanza anauliza kati ya katekista na nani, tuunganishe na hili.
Baba, asante sana kwa jinsi ambavyo tumeelimisha. Kwa kweli tumeweza kupata mengi mazuri sana. Lakini katika familia kuna kitu ambacho tumejigundua sisi wa baba kwamba tunapoendelea kuzeeka, watoto wanakuwa wakubwa, wanakuwa na kazi. Sasa tumekuja kugundua kwamba mama ana sauti nzuri ya kufanya watoto wanaegemea kwake. Alafu vile wale watoto kwa baba tunakuwa tuko pembeni. Sasa tunajiuliza, sisi tulikuwa wakali sana mapema ile au ndio maana watoto wanatukimbia, au mama anakuwa na maneno mazuri sana, watoto wanaegemea kwa mama. Asante.
Sasa tunaanza na ile afu nakuja la pili. Unajua kina mama ni wajanja sana. Mtoto akifanya fujo amwadhibu, anafikiri baba yako anakuja. Baba yako atakuja jioni amwadhibu, unakuja umetoka kazini. Baba fulani huyu mtoto mkorofi anafika, unaanza kumtandika ta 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 ta. Alafu huyo mama aliyeshtaki anamkumbatia tena. Pole mwanangu, wewe ndio unaonekana mkatili. Unaona kina mama anachokifanya? Wewe unakuja na mahasira, piga piga piga. Kwa hiyo mtoto kwenye akili anajenga kwenye subconscious, baba ni mtu mkorofi. Unaona, kitu cha kwanza hicho ni tatizo baba. Sio kila adhabu mama na yeye anatakiwa waadhibu, unatakiwa uwe makini katika swala hilo. La pili, watoto wakati mwingine baba mchukue muda kama kununua nguo, kawanunulie na we mwenyewe. Wachukue watoto, wazungu wenzetu wanafundisha hivyo. Wachukue watoto nenda nao Sengerema Center, wanunulie chipsi, wanunulie hili, ninakununulia mimi. Chukueni nafasi ya kuwanunulia watoto wakuone. Kwa sababu sisi tunajifunza kwa kuona. Wazazi wengi hawafanyi hivyo. Wewe unatoka na wenzako tu ndio unaenda baa. Wanaume wenzako si sakosi, wana Simba, si nini, lakini utoki na watoto. Matokeo yake mapenzi kwa watoto yanafanyaje? Yanapungua. Kwa sababu mapenzi yanatengenezwa. Yanatengenezwa mapenzi kwa watoto. Kwa hiyo wazazi sisi, kwa hiyo sisi baba anaonekana yeye ni tu ni hakimu, mpigaji, mtu wa hukumu. Kwa hiyo watoto wanakuogopa, wanatengeza hofu kwako. Kwa hiyo ukitengeza mazingira ya kutoka nao, unaenda kula nao watoto jioni, unawapeleka bichi, unawavalisha nguo, unambeba mtoto hospitali unakwenda naye. Mtoto anaona baba ananijali. Kwa hiyo tunatakiwa tufanye hivyo pia wanaume, hayo mambo yanawezekana kabisa. Utengeneze bondi na watoto wako, utengeneze ukaribu ule, toka nao, tembea nao, nini na nini. Hata wakikua hata kusahau. Bahati mbaya watoto wanapokuwa wanakuwa karibu na mama, kwa sababu mama alikuwa karibu nini? Karibu. Shida inayomfanya tu mtoto awe karibu na mama, kwa sababu alikuwa naye karibu akiwa mdogo, kwenye mahangaiko yake, shida zake, kila kitu alikuwa na mama. Baba yuko mbali. Na wakipata mafanikio, mtu wa kwanza anamkumbuka yule mtu aliyekuwa karibu naye, anakumbuka mama zaidi kwa sababu alikuwa karibu naye. Wakina baba wote waliokuwa karibu na watoto wao, watoto wao wamewakumbuka sana. Kwa hiyo ni kubadilisha upepo tu. Lakini sasa kama mzee wangu hapa hawezi akaubadilisha, umeshachelewa. Too late kwako wewe. La pili ameniuliza kaka pale, kati ya katekista, halmashauri ya walei na nini pale, nani mkubwa? Sasa ujue uongozi unatokana na nini? Tunaposema uongozi wa kisiasa unatokana na kuchagua viongozi huku diwani na nini na nini. Uongozi wa kanisa msingi wake ni Mungu, ni uongozi wa kiroho. Sasa watu ndio wanachanganyaga mambo haya. Uongozi wa kanisa ni uongozi wa kiroho ambao msingi wake ni Kristo. Mmenielewa? Lakini msingi wake ni nani? Ni Kristo. Akaja mitume, wakaja mapadri. Huo ni uongozi wa kiroho. Kwa hiyo kiongozi wa kiroho kanisani ni yule mwenye cheo kikubwa kiroho. Sijui mnanielewa jamani? Ndio maana hapa parokiani kiongozi mkubwa ni nani? Ni paroko. Kijimbo kiongozi mkubwa ni nani? Ni askofu. Duniani kiongozi mkubwa ni nani? Baba Mtakatifu. Ni uongozi wa kiroho. Kuna uongozi wa kiroho, ni uongozi wa kidunia.
Sasa kwenye kigango kiongozi wa kiroho mkubwa ni nani? Ni katekista. Ndio, that is simple and clear. Bahati mbaya sasa walei wanapofikiri amepigiwa kura anafikiri mkubwa kuliko katekista. Si kweli. Kwa sababu uongozi wa kanisa unatokana na huduma ninazozitoa. Mimi naweza nikasali misa, nikaungamisha, nikazika mtu. Mwenyekiti wa halmashauri ya walei anaweza kaendesha ibada ya mazishi. Anaweza kafundisha vipindi si vya nini na maungamo na mazishi, hawezi. Katekista anakuwa na katika uongozi wa kiroho ni mkubwa. Na katekista hachaguliwi kwa kura. Walei mnachaguana kwa vipindi. Ndio maana hata padri hapigiwi kura. Kwani mimi mlinipigia kura? Iduka mlimpigia kura hapa? Alikuja na akifikia kipindi atafanyaje? Ataondoka. Kwa hiyo hawa ni viongozi wa kiroho. Umenielewa baba? Kuna uongozi wa kiroho na uongozi wa kidunia, lakini mwenyekiti wa kitongoji na mwenyekiti wa kijiji wanatofautiana. Mkubwa wa kijiji kwa sababu wanapigiwa kura. Rais na si waziri mkuu, huo ni uongozi sasa wa kidunia, mkubwa ni fulani. Lakini kikanisa inatokana na renki yako kiroho. Nimemaliza hapo jamani. Kristo tumaini letu. Na ukiyafahamu haya hata utagongana na nani, hauwezi ukagongana. Kwa sababu kiongozi wa kiroho, uongozi wetu msingi wake ni uongozi wa kiroho, unatokana na Mungu. Baba Mtakatifu, askofu, mapadri, makatekista ni viongozi wa kiroho. Na hizo uongozi wa kiroho unatokana na huduma anazozitoa kanisani. Basi.
Tumsifu Yesu Kristo. Baba, asante kwa mafundisho yako. Mimi nayo machache ya kuuliza. Moja ni hawa wanandoa baba na mama wametofautiana. Baada ya kutofautiana hawajakubaliana kuishi pamoja. Wakatofautiana, mama akaenda kwao au akaenda nje na mji akaishi mahali fulani, baba akakaa na watoto nyumbani au kinyume chake. Sasa miaka ikapita, mama akaenda kwa padri akasema maneno aliyosema, mama akaanza kukomunika. Lakini baba hiyo nafasi huwa mara nyingi hapati, kwamba mke wake yuko mahali fulani, mara nyingi ataambiwa nenda ukamtafute mke wako uje naye hapa. Matokeo yake sasa wanaishi sasa kienyeji tu nje ya ndoa, huyu yuko kule, huyu yuko hapa. Sasa kwa nini inakuwa hivyo? Mwanaume hapewi nafasi ya kukomunika wakiwa wametofautiana, na mwanamke anapewa hiyo nafasi. Pili, naendelea baba. Pili, kuna shida ya dunia hii imeuumba ulimwengu kuwadhoofisha wanaume. Hawa wanaume dunia inaanza kuwatazama kwamba ni wanyanyasaji wa wanawake. Wanasema wana ubabe dume. Kipindi kile cha zamani cha shule zinaanza, hasa Afrika na duniani kote, walionekana kwamba wanaopelekwa shule ni wanaume, sio wanawake. Mtoto wa kike baadaye. Baadaye wakaanza polepole kwenda shule, wakaanza kusomeshwa polepole, wachache wachache. Wanawake wakawa na chuki na wanaume kwamba hawa wanaume wana ubabe dume, ni wababe kwetu. Mpaka kukawa na Beijing ikaja ikawatengeneza, wakawa na sura fulani ya kujitambua sana. Sasa wamejitambua mpaka wamepitiliza. Dunia sasa ina hubiri habari ya mtoto wa kike zaidi, shule nzuri wasichana, mabweni mazuri wasichana, wavulana hawasemwi popote. Shule za mkoa kwa leo hii za wasichana haipo shule ya mkoa iliyojengwa awamu hii ya wavulana, haipo. Labda Dodoma moja imejengwa Bunge Boys, baada ya wasichana kujengewa shule yao. Sasa wakawa na wabunge nao wakawa na jicho la makengeza, lakini na wavulana wapo, tuwajengee na wenyewe ili wasionekane wamependelea upande wa watoto wa kike. Hizi fikra Zimewadhoofisha watoto wa kiume na wanaume wenyewe. Wanaume kwa kutumia hizi siasa hizi, wakisimama katika nafasi zao ngangari ile kusimama ile, pengine wanakosea, wanawekwa, wanafunguliwa mashtaka, na pengine wanatishwa tishwa na mbinu za kipolisi, wanafungiwa lock up, kesho wanaachiwa, kisa walihitilafiana na wake zao. Shida hii tena imehama huko, imeingia mpaka kanisani humu. Mama wa watu hapo anasimama anasema, nani kama mama? Nafurahia si nini nini kuumba mwanamke si nani. Anazungumza kwamba wanawake wana sifa nyingi. Kuna mama mmoja alisimama hapa mimbarini hapa asema wanawake wana sifa nyingi 25, lakini kina baba wana sifa 5 tu, hazizidi hizo, ingawaje hakuzitaja. Manake ni kwamba kuna dalili ya kudhoofisha upande huu wa kiume uonekane kwamba haufai. Mpaka humu kanisani madhabahuni, hata mahubiri fulani tukapewa kwamba mwanaume, baba mwanaume, utatawala nyumba yako mpaka umri wa miaka 40. Miaka 40 kwenda 50 atatawala mama. Miaka 50 mpaka 60 watatawala watoto na maisha yenu yote. Nikasema hivi kweli mimi nina miaka 60 wanitawale watoto niliowatengeneza mimi kwa msaada wa Mungu, alafu nimewasomesha vizuri, nina hela zangu hapa, nina kauchumi kangu ka hivi hivi, hata kama kawae kameisha. Nikawa nawaangalia kwa mfano kina Samki hapa, bado nguvu zimo zimo. Sasa hawa wanatawaliwaje na watoto wao? Bado mhubiri akashindwa kufika mwisho kwamba tufanyeje, wanaume tufanyeje? Matokeo yake sasa madhara nikaanza kuyaona kwamba kwa mahubiri haya na hotuba zile zinawafanya watoto wa kiume waanze kuchukia kuwa wanaume. Ndio maana sasa wengine wanaanza kujigeuza kuwa wanawake. Unaona hiyo shida? Sasa tunajanga hilo katika kanisa, wachungaji mtusaidie. Asante.
Tumsifu Yesu Kristo. Dunia haifanyi kwa bahati mbaya. Wanasema hivi, ukitaka kukata mti kirahisi unatakiwa uanze kukata mizizi. Ukitaka kuangusha mti, ukiukata mizizi mti unaanza kunyauka wenyewe. Tumsifu Yesu Kristo. Ukitaka kuangusha mti, na ukitaka kuangusha nyumba, kaya yoyote, anza kumuua baba. Yaani ukitaka kufanya taifa lolote lianguke au jamii yoyote ianguke, anza kumwangusha mwanaume, kwa sababu baba ni kichwa. Kwa hiyo ni utaratibu wa dunia sasa hivi, ni trend ya dunia kuwadhoofisha wanaume na kuonyesha wanaume hawafai. Hawafai. Ni kweli mila na desturi zetu nyingi zilimpendelea mtoto wa kiume na nini, ni kweli, lakini haziondoi nafasi ya baba. Kwa hiyo dunia imekimbia kumwona mwanamke ana thamani kuliko mtoto wa kiume sasa hivi. Sasa unajiuliza, hata wakina mama wote wanakataa. Wanasema mfano kama unawaelimisha watoto wa kike wanapata elimu, watoto wa kike wote wasomi, ni nani atakayewaoa? Wataolewa na mtu ambaye hajaandaliwa vizuri, baba ambaye hana maadili, baba hana elimu, baba hajaandaliwa vizuri, atakuwaje baba bora? Mwanamke ana digrii, mwanamke amejiandaa vizuri, anaolewaje na nani? Mtu ambaye hajaandaliwa vizuri. Kwa jamii ilikuwa kweli ilikuwa kuna movement ya kuwadhoofisha wakina baba na majukumu yao. Shule nyingi za watoto wa kike na hata kanisa tulijisahau. Ndio maana hata Mwanza pale tukasema inawezekana ni kweli tulikuwa tunalala katika upepo huu wa kusema kwamba watoto wa kike walikuwa wanaonewa, watoto tumejikuta tunapitiliza, tunaenda mbali. Tunajikuta sasa watoto wa kiume tumesahau. Kumbe na wenyewe wanabidi waandaliwe vizuri. Wawe mababa bora, wawe akina wanaume bora, wawe akina baba wanaweza kusimamia familia. Kwa hiyo jamii lazima isimame. Sasa wakina mama wamepewa mwamko huo katika jamii, wameonyeshwa mwamko huo, wamebeba majukumu.
Unaona? Na sasa hivi sasa wakina mama wamepata kama mwamko kwa sababu wana nguvu ya uchumi. Wakina mama sasa hivi ndio wanaongoza kwenye biashara, mikopo wanaongoza, masako si wanakopeshana. Nendesheni hata harambee humu kanisani, wanaume na wanawake. Mamama akianza kushika kwenye pochi hivi wote mnakimbia nyie. Kwa sababu kina mama sasa hivi wana nguvu ya uchumi. Unaona bwana. Cha msingi tu ni kuelimisha, kuiambia jamii itambue kwamba nafasi ya baba bado iko pale pale. Na hii ni ajenda ya shetani, kwa sababu anajua tu akiangusha wakina baba wakiwa vichwa chini, miji yote imekufa. Wewe mfuate hata mwanamke yoyote, hata mke wako anakubali mtoto wake wa kiume awe dhaifu kwa mke wake? Mfuate mwanamke yoyote aliyekuwa aliyezaa watoto, muulize, hivi mama, wewe umezaa watoto wa kiume, unakubali watoto wako wa kiume wawe dhaifu kwenye familia zao? Mama yoyote atakuwa na furaha akiona mtoto wake amesimama katika nafasi yake kama baba. Na baba maana yake sio kupiga wala kujeruhi. Baba anasimama mpaka familia kwa mapenzi makubwa sana na kuilea familia yake. Kwa hiyo baba ni alama ya upendo ndani ya familia. Baba ni alama ya msamaha ndani ya familia. Baba ni alama ya uchapakazi ndani ya familia. Baba ni alama ya uwajibikaji ndani ya familia. Sasa wanaume, sasa dunia inaenda kuwaondoa wanaume katika jukumu hilo. Na ndio maana yanaingizwa haya mambo ya pedofilia haya, ya ushoga, kumdhoofisha baba aonekane hana nafasi. Na familia zikisha kufa tu akina baba, zimekufa zote familia. Ni ajenda ya shetani na ajenda ya dunia kuhakikisha dunia zote familia zinakufa. Na kanisa ndio linapigania kwamba kanisa wakina baba wasimame. Kaya zote zitakuwa kaya za kishimbe. Sasa matokeo yake unakwenda dunia inakwenda wapi? Nilienda Marekani, nilikuwa kwenye state moja inaitwa Indiana, nikasali parokia moja. Ilikuwa ni siku ya wanaume duniani, Father's Day. Wakina mama walinikalisha pembeni, wakiniambia, "Father, naomba waeleze kina baba zetu wainua kina baba leo. Wakina baba wamekuwa waoga mno." Marekani wametengeneza sheria, hata ukimwangalia mwanamke tu hivi kwa jicho hivi tu, yani kuna sheria za ajabu. Kwa hiyo wanaume wameshakuwa waoga, yani wameshakuwa waoga kwa sababu sheria zinawakandamiza hasa wanaume. Kwa sababu nilikuwa ni movement ya kuwafanya wanaume wawe dhaifu. Kwa hiyo tunachotaka kusema hapa ni kwamba nafasi ya baba inabaki ni ya baba pale katika nafasi yake, na kweli hii ni movement ya dunia. Ujue hivyo. Ni movement ya dunia kuhakikisha familia zinasambaratika. Familia zikisambaratika tu, kwa sababu ndio msingi wa malezi, maadili, uwajibikaji, viongozi bora wa kisiasa wanatoka ndani ya familia. Maana yake dunia yote itakuwa imeharibika. Kwa sababu mimi najifunza uwajibikaji wapi? Uchapakazi na ufundi najifunza wapi? Usimamizi mzuri nimejifunza wapi? Nilipokuwa namuona babangu anavyosimamia familia. Kwa hiyo kiongozi bora anatokana na familia. Na familia sasa ukishaivunja, umevunja kila kitu, umevunja kila kitu. Mapenzi najifunza wapi? Kupenda wenzangu najifunza ndani ya familia. Kusameheana najifunza wapi? Ndani ya familia. Kwa sababu tunakula pamoja, tunashirikiana pamoja. Watu ambao hawali pamoja, washirikiani pamoja. Msamaha najifunza wapi? Kwenye familia. Nikipigana na ndugu yangu, baba ananipatanisha. Wewe muombe msamaha ndugu yako. Nikiwa nakula mezani, ndio maana zamani tulikuwa tunakula hata pamoja. Baba anakula na watoto, yule mroho mroho, na we acha kula, unaendaje? Unazuiwa, uache ubinafsi. Sisi tulikuwa tunakula na baba. Ukiwa unaangalia wageni hivi unapigwa kofi, kwani unavitafuta wewe? Unaondolewa ubinafsi. Kwa sababu binadamu kwa asili yake ni mbinafsi, kila binadamu. Baba akiwa anakula na watoto anakuwa anawadhibiti, kwa sababu hata kwenye chakula ni shule. Kula tu ni chakula, ni shule. Lakini sasa ukimuua baba, ukiua hiyo sauti nzito ndani ya familia, ikabaki sauti hii ya chini tu, hiyo familia imekwendaje? Maana yake umesambaratisha. Ukisambaratisha familia, umesambaratisha nchi, umesambaratisha jamii. Inakuwa jamii kama ya paka yote. Haina dume, haina nani, inakuwa ni kila mtu anaongea katika jamii hii. Kwa hiyo ni ajenda, ni mkakati ambao umewekwa kabisa kuvuruga familia zetu. Wewe angalia tu familia, baba anayejitambua, watoto watasali, mama atasali, kila mtu atawajibika, familia inayojitambua. Mimi naposema kwamba baba, maana yake sio ubabe, sio kupiga. Wanaume hatujaumbwa kupiga. Tumepewa hizi nguvu za kulinda, kuprotect, kutetea uhai. Mungu kanipa nguvu za kutetea familia zangu. Bahati mbaya wakina baba wengi malezi yao wanayapata ba. Unaenda na washikaji zako, unajua bana mimi mke wangu huwa nampiga sana. Mimi nawapiga sana watoto. Kuwa baba maana yake sio sifa yako kupiga watu.
Unatakiwa uipende familia, uilinde familia, uichunge familia. Mtoto anapokosea unamwadhibu. Kuadhibu ni sehemu ya upendo. Kwa hiyo ndio changamoto hiyo kaka. Ni movement ya dunia. Lakini sasa lazima tutoe macho. Nyie kama hivyo wanaume sasa, tunakoelekea sio sahihi. Lazima tukalishe watu, tuwaelekeze. Tutengeze shule za wanaume wengi, tuwaelimishe watoto wetu wa kiume, tuwafundishe maadili, uwajibikaji, wajue majukumu yao, kwa sababu baba sauti yake itaendelea kuhitajika ndani ya familia. Hauwezi ukaifuta sauti ya baba kwenye familia hata mara moja. Sauti ya baba inabaki milele, kwa sababu baba ni alama ya Mungu. Kwa hiyo ni movement ya kudhoofisha wanaume. Kwa hiyo akina mama wanaposimama wanatambua majukumu yao, wanapopambana, haimaanishi sasa eti kwamba wame nini hiyo, hapana. Nafasi ya baba inabaki ni pale pale. Kwa hiyo ni kazi yetu sisi mapadri, viongozi na watu wote kuelekeza watu kwamba nafasi ya mtoto wa kiume ni bado iko pale pale. Tuelekeze watoto wa kiume. Sasa hivi kuna watu wanawekeza hela nyingi kuwadhoofisha, wameweka tukiwafanya wanaume wote wakiwa mashoga, wavulana wote wakiwa mashoga, maana yake kuzahana hakutakuwepo. Kwa hiyo kuna uwekezaji mkubwa kuwavuruga watoto wa kiume. Madawa ya kulevya, tuwawekee mabange, tuwawekee nini, wakiharibika watoto wa kiume, familia zote zimefanyaje? Zimeharibika. Sasa mama ataolewa na nani? Kwa hiyo ni vizuri sana kuwekeza kwa watoto wa kiume, kuwapa elimu, elimu ya dini, kwenda nao kwenye jumuiya. Bahati mbaya hata kina baba nyumbani hamchukui mtoto kwenda naye kwenye dini, jumuiya uende naye mtoto wa kiume. Kwa hiyo mtoto anakuwa wa kiume hajui hata mambo ya imani. Kumbe yeye ndio kiongozi mkubwa wa imani akikuwa kwenye familia yake, kwa sababu baba ndio kiongozi wa familia wa imani. Hatuwafundishi maadili, mila na desturi zao. Watoto wako wakati mchache mchache wachukue wapeleke kwao kijijini. Nyie chimbuko lenu ni hila hapa, kwenu ni hapa, ajue. Kwa sababu yeye atakuwa kiongozi, lazima ajue kwao. Tuna tatizo sana hilo kubwa sana sasa hivi tatizo kubwa. Kwa hiyo ni kama ni changamoto kubwa ambayo tunakwenda nayo katika jamii yetu. Wanaume wenzangu niwashukuru sana. Naona muda wetu, unajua leo nimeanza mchana na nilikuwa nataka haka kutoka kujitambua, mmekaona kalivyo na sijakavunja kote vizuri. Sijajibu swali kivipi?
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.